Merry Christmas and Happy New Year, wapenzi watazamaji. Karibu ni wapashe yale ambayo yametendeka. Mimi ni Mr. Eagle Ezra, asante sana kwa support ambayo mnazidi kunipea. Gen Z ambaye amekuwa akiproduce cartoon ambazo ziko na umbo la Rais William Ruto, yaani Kasongo Memes, ameweza kutekwa nyara. As we speak, abductions zimeweza kujaa katika taifa letu la Kenya. Kila siku kukicha, vijana wanatiwa mbaroni. Kila siku kukipambazuka, vijana wanakamatwa na serikali ambayo iko mamlakani. Kijana kama huyu, kipindi ambapo amekuwa akiproduce hizi cartoon za Kasongo, yuko na sababu, yuko na sababu. Lakini sasa William Ruto ameweza kumkamata ama ameweza kumabduct baada ya kujaribu kila mbinu kunyamazisha vijana wa Gen Z. Number one, William Ruto akaweza kutumia Itumbi, akaenda akaleta bloggers, wakaanza kuproduce katuni ambazo zinafanana na zile katuni ambazo huyu kijana mwenye ameweza kukamatwa alikuwa na produce. Hazikuweza kufua dafu. Sasa hivi wameweza kupata huyu kijana mahala ambapo anakaa. Baada ya kuweza kufanya uchunguzi, wakaona ni heri waweze kumabduct. Vijana kama hawa waliamua kutumia mfano huu wa cartoons baada ya kuweza kupigwa risasi, kupigwa tear gas, kuumizwa kutoka kwa streets. Vijana baada ya kuweza kuona kwamba serikali imeweza kuwalenga kuwaua kwenye streets kipindi cha maandamano, waliamua kuandamana online. Na wako na kila namna ya kuandamana, yani wako na aina tofauti tofauti kuandamana online. Number one, wanaandamana kupitia kwa cartoons kama hizi ambazo umekuwa ukiziona zikitrend sana. Mara William Ruto amebeba pesa, mara William Ruto amekuwa akiwaambia wananchi kwamba tokeni hapa, hakuna nini, hakuna kazi, ama anawaambia kwamba toa shilingi milioni 2 ama shilingi 200,000 upelekwe kazi upande wa Saudi Arabia. Na hizo memes na hizo Kasongo memes zimekuwa zikibeba ujumbe kama vile corruption. Tumekuwa tukiona William Ruto akidanganyana, anasema eti kwamba ameweza kutoa shilingi milioni 500 kuelekea upande wa Grammys, kipindi ambapo Gen Z waliweza kuandika barua kuelekea upande wa Grammys, wanapata kwamba hizo pesa hazikufika pale, ishara kwamba Gen Z waliconclude hizo pesa zilipelekwa na Rais Ruto zikaenda nyumbani, akaweka kwenye benki zake. So Gen Z wamekuwa wakisema kwamba Rais Ruto anadanganyana, alafu anafanya nini? Anachukua zile pesa. That is the reason as to why imekuwa ikifanya wao kuandamana online. Serikali nimekuambia ikajaribu kufanya nini? Kuneutralize, kutumia cartoon ambazo zinakaribiana na hizi ambazo Gen Z wamekuwa wakiproduce, lakini haijaweza kufua dafu. Wameamua kumkamata huyu kijana. Why do you think serikali inafanya hivi? Kama wewe ni mgeni, piga subscription, like video, bonyeza kengele uweze kushare kanda hii. Reason number one, serikali inataka kureduce the number of criticism online, kwa sababu Rais Ruto amekuwa akishambuliwa sana na vijana wa Gen Z online.
Ili kuweza kuneutralize criticism ya Gen Z online ni kuwakamata wawili watatu ili wengine waogope. So President Ruto anataka kutumia intimidation. Anataka kutumia intimidation kuwatishia wale vijana ambao wanaandamana online, kuwatishia wale vijana ambao wanasambaza hizi kitu ambacho kinaitwa cartoons za nini? Cartoons za Kasongo. Because tuliweza kuambiwa kwamba Kibet Bull anaitwa Kibet, the man behind Kasongo Silhouettes is reportedly missing. It is suspected that he was abducted. Huh? Ladies and gentlemen, hapa ndipo tumeweza kufika. Hapa ndipo tumeweza kufika, wapenzi watazamaji. Jina lake halisi anaitwa Gideon Kibet alias Kibet Bull. The person behind the trending Kasongo cartoons is reportedly missing. Amekwisha kamatwa. Na nimekueleza kwamba the reason as to why kuanzia mwezi wa 6 mpaka sasa hivi Gen Z wanaandamana, licha kwamba waliweza kushift kutoka barabarani kuja online. Number 1, increase of corruption kwa hii serikali, increase of lies. Tunadanganywa kwamba pesa zimechukuliwa upande wa US, hazijaenda. Increase of abductions. Gen Z wanatumia online kupitisha ujumbe wale ambao wamekuwa wakikamatwa. Gen Z wamekuwa wakitumia online kupitisha ujumbe mahala ambapo serikali haiongozi vema. Lakini sasa serikali inaamua kunyamazisha mpaka criticism. Si sasa tumerejea kipindi cha Moi. Kwa sababu gani, wapenzi watazamaji? Angalia, William Ruto killed opposition. Aliweza kuua opposition kabisa kwa kuweza kumnunua Raila Odinga akaingia ndani ya serikali. Kuna wale ambao watasikia minyoo imewasimama kwa kuweza kuambia kwamba Raila Odinga aliweza kununuliwa. Yes, he was bought. William Ruto akamnunua Uhuru Kenyatta akaingia ndani ya serikali. William Ruto ameweza kumnunua Kasmuel McOure ameingia ndani ya serikali. But Gen Z wameonekana kwamba hawataki kuacha kuipiga serikali msasa. So kitu ambacho Rais Ruto amekifanya ni hichi: starting again abductions so that he can threaten Gen Z waweze kuogopa. But ladies and gentlemen, what President Ruto is forgetting that the same same Gen Zs he is frustrating, he will need their votes come 2027. Sasa asipounda ajira kwa vijana kama hawa, 2027 atahitaji tena waweze kumpigia kura. Vijana kama hawa ukitaka kuwaweza wewe wapee kazi. These are IT gurus. Mtu ambaye ana produce cartoon kama hizi ni mtu ambaye ameweza kusomea IT, ameiva vizuri kabisa. Anyway, I don't know what is your take, ladies and gentlemen, over the increased cases of abductions. See you in the next video. God bless you. God bless Kenya. God bless our channel. Asanteni sana.